Leo nataka nitoe kiswa kinaofungamana na ndoa, lakini kabla ya kutoa hichi kiswa nina ujumbe muhimu sana katika maisha ya wanandoa. Ndugu zangu, kwa kuwa zamani ndoa ilikuwa ni mapenzi kwa anayekuja kukuoa au ni mapenzi kwa unayemuoa. Hii ndivyo ilivyokuwa ijulikana. Aoae ndio yuwapenda na aolewae ndio yuwapenda. Ilikuwa hakuna mwenye mapenzi kabla ya ndoa. Utakuta ndoa ilikuwa namna hiyo, na ukisoma tarehe utapata maelezo mengi yalikuwa ni hali namna hiyo. Yani hakika ya mapenzi kwa wanandoa ni baada ya ndoa. Lakini tumefika katika ulimwengu watu waonana, watu wajuana, watu waelezana, watu waambizana. Imekuwa mtu aweza kupenda kabla ya ndoa na mtu aweza kuchagua kabla ya ndoa. Waliomo ndani ya ndoa, kwanza ujumbe wangu, hebu ihakikishe hii ndoa yako bado wewe waishi na yeye kwa maana ya ndoa, sio waishi tu ndani ya ndoa. Maana ya ndoa, mwapendana kisawasawa, mwajaliana kisawasawa, munahisia kisawasawa, au imebaki ni ndoa tu kisharia, lakini nyoyo haziko tena katika ndoa? Sababu unaweza kuwa hujamuacha mkeo kwa kisharia, hujampa talaka, lakini ushamuacha kwa moyo. Kila mmoja amuulize mwenzake, ulinikubali kwa kuridhia au kwa kuridhishwa au kwa kuridhisha? Umenikubali kama mimi au umenikubali kwa ajili ya wazee wako wanitaka mimi, au umenikubali kwa kuridhisha watoto wako? Hakuna aloumbwa aishi, hakuna kwenye ndoa aloambiwa oa kwa ajili ya watoto au oa au ishi kwa ajili ya watoto. La, tumeambiwa oa anayependa kuzaa, lakini sio oa uishi kwa ajili ya watoto ndani ya ndoa. La, usiishi ndani ya ndoa kwa kuona watoto wataumia, kuna nakufa, watoto watafanya nini? Unajua wanaumia zaidi kuwaona nyinyi wawili muna matatizo. Kwa hiyo kila mmoja, sawa ni mume sawa ni mke, amuulize mwenzake, kweli mimi ndiyo chaguo lako? Kweli mimi ndiyo furaha yako? Kweli mimi ndiyo mtuliza wa moyo wako? Kweli mimi ndiyo ninaishughulisha fikra yako kunifikiria kila saa namna gani utaniridhisha, namna gani utanifikisha mahala ambako kwamba mimi napatamani, mahala ambapo mimi napawaza, mahala ambapo mimi nafikiria? Au waishi tu basi ishapita neno la Mwenyezi Mungu kwa kabiltu nikaha, nimekubali kuoa na wewe umekubali kuolewa. Kama unataka kuishi kwenye ndoa kisawasawa, muulize mwenzako na kubali matokeo. Usikubali kuishi wakati unapojua fulani anaishi na mimi ni basi tu, aogopa kuambiwa amehesabu waume, aogopa kwa wazazi wake watamlaumu, kwa nini umemkataa yule mume, kwa nini humtaki yule mume. La, ndoa haijawekwa kwa malengo hayo. Ndoa imewekwa litaskunu, ni utulivu, utulivu wa roho, si utulivu wa maisha. Wengi wanapata maisha mazuri kwenye ndoa, lakini hawajapata mapenzi mazuri kwenye ndoa. Kuna mabinti, kuna wanawake wameolewa na wanaume, si kwa kutaka kwao, si kwa kufurahia kwao, ni kwa kulazimishwa kwao. Na kulazimishwa haimaanishi lazima uolewe na huyu.
Unapomwambia binti yako ukitaka kunifurahisha mimi, mkubali huyo mume. Neno zuri, lakini zuri zaidi. Mwanangu, ikiwa utafurahi kuolewa na huyu, naomba ukubali uolewe, na ikiwa hutofurahi usiolewe. Mpe khiari, mtafutie furaha ya binti yako, we yako yamekwisha. Mtafutie furaha ya mtoto wako wa kiume. Wengi leo wamewaozesha watoto wao wa kiume, wanaishi na wake zao kwa ajili ya baba zao au kwa ajili ya mama zao. Ndoa sivyo hivyo. Baadaye husababisha mlepuko wa maradhi, stresi, sijui kuna maradhi mengine hao yaitwa mtu hajielewi elewi, hajitambui tambui, sijui anaita maradhi gani hayo, nasallallahu salama wal afia. Yote kuishi na mtu ambaye kwamba sio chaguo la nafsi yako, sio chaguo la roho yako. Ndoa kweli sisi twasema hupangwa mbinguni, lakini haimaanishi kilopangwa mbinguni katika ndoa hufai kukikataa. La, ukikiona sicho kile ukitamanicho tu, ndo ikaweka talaka. Kwa nini hakuna talaka ya mzazi? Mtoto ataka wamuhuni vipi, mzazi hawezi kumwacha. Na wewe mzazi wako ataka wamuhuni vipi, huwezi kumwacha. Na ndugu wale familia Mungu alikupangia wewe familia yako hakuwekwa talaka. Kwa nini? Kwa sababu lile ndio chaguo la maisha Mungu alikuchagulia. Lakini ndoa si chaguo la maisha, ni khiari ya chaguo la maisha. Wewe ukiwa umechagua mimi huyu niishi naye sawa, waona hachaguliki, una khiari. Kisa nilikuwa nataka kukitoa ni hichi. Mwanamke aliona matatizo ya ndoa baina yeye na mumewe imefika katika hali ambayo kwamba khalas, njia ishafungika, hakuna namna tena mimi hapa kubakia kwenye ndoa. Mume jeuri, mume haambiliki, mume hajui kubembeleza, mume hajui kutaradhilia, mume hajui kuomba, yeye ni amri tu, amri jeshi. Akamwambia mumewe, mume wangu, nikwambie kitu? Naam. Naomba hapa tulipofika tuachane. Na mimi husema mara nyingi, wakati mkeo amekuomba talaka si kwa sababu ya kuwa wewe una relationship na mwingine, mpe. Ikiwa ni kwa ajili ya wivu usimpe, lakini ikiwa si kwa ajili ya wivu, amekwambia enough it's enough, hapa ilipofika mi sina tena mapenzi na wewe, sababu mmesikia umeongeza mke mwingine, usitoe talaka hapo, kuwa makini. Lakini sababu sikupendi, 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 sujudu sida shukri na itoe talaka. Wa ila ikiwa hufahamu maelezo, utakuja kufahamishwa na vitendo, kisha ulalamike kwa sababu uliambiwa ukajitia duko. Sasa waoneshwa, jitie kipofu. Sasa mke akamwambia mume, mimi hapa ilipofika basi. Mume akamwambia, mimi najua kuoa, sijui kuacha. Wanaume wasiokuwa na akili wa namna hiyo. Yule mwanamke akaenda kwa shekhe kushtakia, shekhe, mimi nina mke wangu na mume wangu tumefikishana kadhaa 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 kadhaa, hakuna tena. Huna maelezo ya ndoa utanambia yanatakiwa, yani lau kaelezea, ukitaka kujijua wewe, je, uko kwenye ndoa kwa maana ya ndoa, angalia viegezo hivi hivi, viegezo vote hakuna mimi na mume wangu. Kwa hiyo nimemwomba talaka, anambia hataki, naomba unisaidie shekhe, nifanye nini? Shekhe akamwambia, stahimili, vumilia, subiri, hali ndiyo namna hiyo. Akampa mawaidha ya kustahimili kila aina mawaidha. Mke akamwambia, la, mimi sina tena subra hapa iliyopo. Na sangine wanawake hukuongezea, akakwambia naogopa kumkosea Mola wangu, kama ulikuwa hukuolewa. Wewe ishi na mume kama hujaolewa.
Kwani ikiwa hujaolewa utamkosea Mola wako? Lakini aweza kusema mimi nimeolewa na mume, lakini mume yuwastarehe na mimi, lakini mimi sistarehe na yeye. Unajua ndugu zangu, usitosheke ikiwa wewe waona raha ukistarehe, lakini namuulize mwenzako, je, na wewe wastarehe na mimi? Pengine miskini hata hana feelings na wewe, hana hisia na wewe. Wewe enda ukaimalizia yako, yeye miskini. Ingekuwa kweli wewe huna hisia na yeye, ungesema mimi yule mwanamke hata sina hisia na yeye, yule mwanamke hata hanibambi, yule mwanamke hata mimi naona afadhali nimwache, sikupata ule mke nimtakaye. Sasa na mwenzako mjulie, kwa sababu wewe umepewa jambo unalo mkononi, ni kulitoa tu. Bwana, samahani mke wangu, huja nikosea, huja ninyanyasa, huja nidhulumu, lakini moyo wangu tu haujaridhia kwako wewe, kwa hiyo samahani. Imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, kuoana kwa wema na kuachana kwa wema. Mimi naona hapa ilipofika afadhali tuachane. Lakini wewe waangalia upande wako tu, humuulizi mwenzako vipi, wafurahia, waridhia performance yangu kwako wewe, utendakazi wangu juu yako wewe umeuridhia au wauvumilia? Saa ingine inaweza kuwa mwenzako wavumilia tu, hana namna, sivyo alivyotarajia, sivyo alivyokuwa akifikiria. Amekuta aliona atapata mtu amehifadhi mswafu mzima, kumbe alohifadhi Qul Allahu peke yake, hana sura nyingine, ni sura ni hiyo hiyo tu, sura ni hiyo hiyo tu. Mwenyewe ataka asikie kwenye swala, mara kumesoma sura hini, mara kumesoma sura hini, mara kumesoma sura hini, yeye sura ni moja tu. Ya akhi, na mimi pia mmeshahifadhi hiyo. Kwa hiyo niate nikatafute mwingine ngani nisome na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Wewe ni qul wallahu, kila ukiinuka qul wallahu, adhuhuri qul wallahu, alfajiri qul wallahu, alasiri qul wallahu. Jamani, kwani hii Qur'ani sura moja tu? Na ulimwengu ni hunu, watu husikia na watu huambizana. Mimi bwana mume wangu mashallah amehifadhi sura nyingi, tena ana mahadhi mingi, mahadhi tofauti tofauti. Mwingine anasikia anajiona mimi naonewa, kumbe mimi mahadhi yangu ni mamoja tu na sura ni hiyo hiyo moja tu, basi ingawa sura moja abadilisha na mahadhi, pia hana mahadhi mengine. Shekhe akamwambia, baada ya kuona huyu mke hana budi ataka talaka, akamwambia mimi niko tayari sasa kukusaidia, lakini kwa sharti, nataka unipikie chakula fulani uniletee, na hicho chakula kina sharti. Chakula chenyewe kwanza ni mchanganyiko wa vitu havipungui 15, lakini usichukue, usende ukanunue dukani, wala usichukue vilioko nyumbani, omba kwa majirani. Hivi vitu vyote 15 ambavyo wataka upikie hichi chakula, nataka uende ukaombe kwa majirani. Na jirani akikuuliza kwa nini wataka hii, muelezee kwamba mimi nimeomba talaka kwa matatizo yaliyokuwa kwa mume wangu, nimeambiwa nipike chakula fulani, kwa hiyo naomba unisaidie. Ikabidi sasa aingie nyumba baada ya nyumba, huyu tena mtu akitaka jambo, kila nyumba ingiao akimuelezea ule mwenzake, naye humueleza makubwa kushinda alonayo yeye. Kila nyumba anayoingia, jirani, inshallah hujambo, mzima, pole bwana jirani, nimekuja naomba sukari. Sikuwa mimi sina sukari. Ehe, kwa ajili gani kama unayo sukari uje uombe? Ah, wajua mimi nina matatizo na mume wangu. Mume wangu kadhaa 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 kadhaa. Nimeenda kwa shekhe, shekhe ameniambia lazima mpike chakula fulani ndo atanisaidia nipate talaka, lakini hicho chakula, hivi vitu vote nikaombe kwa majirani. Wajua wanawake wana tabia, mtu akieleza kitu na yeye ataeleza chake. Hakuna mahala pabaya kwa ulimwengu wa sasa kama sehemu tatu: kinyozi, manake wanaume wakipambana vinyozi kila mmoja hutoa story. Baadhi ya vinyozi vingi utakwenda kukuta ni umbea tu, na wanawake saluni na sehemu za kutia hina. Hizi ndio sehemu. Mmesikia fulani, wewe atakiani, mmesikia fulani ameolewa na Fulani siku hizi watakiani ya kuhusu nini? Natamani kila saluni iandikwe, tafadhali ukiingia hapa usizungumze ya watu, usizungumze ya watu. Kila saluni, sawa ni saluni ya wanaume vinyozi, au ni saluni ya wanawake ya kupambia wanawake, au ni sehemu ya kutia hina, kila sehemu iandikwe, tafadhali ukija hapa kama huna mazungumzo usizungumze ya watu kabisa. Watashika huyu, wamshike huyu, wamshike huyu, wakitoka madhambi. Ni nadira hawa wanaochora watu hina na wanaopamba pamba watu, wasisengenye watu. Na ikiwa huko Mungu azidi kumpa thabati, na ikiwa hakuna, Mungu ajalie wawe na tabia hiyo vinyozi wetu na mahairdresser wetu na wapagaji hina wetu. Sasa kawa kila endapo watu wa story, jamaa naye wamrudishia kali zaidi. Ewe afadhali wewe unena yao, wewe na mume wako umekoma za koo, mimi nimekoma za bongo. Ikawa sasa maelezo namna hiyo, kila endapo akieleza na yeye huelezewa. Yule mwanamke mpaka alipomaliza maelezo kama yale, akaja akapika kile chakula akampelekea shekhe. Lakini alipompelekea shekhe akamwambia shekhe, jazakallah khair. Kwa nini? Nimeamua sitaki tena talaka. Kwa nini? Kumbe haya majumba hustiri mengi, mimi niliona matatizo mimi peke yangu. Hapa msikitini lao tukikaa hapa kiombe, bwana hebu tuelezee vipi wewe changamoto za nyumbani. Lau kila mmoja atainuka aeleze, wewe tutaona baadhi yetu tumesujudu sijda shukri, na kumbe si haba. Mimi na ule mke wangu mjini, kumbe wengine ni fritu minal jini. Ndugu zangu, hakuna ndoa ilonyoka, hakuna ndoa ilonyoka, lakini iko ndoa inaovumiliwa ndani yake. Wa ila angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu alituhadithia mpaka Mtume swalla sallam akawaita wake zake, fata'alaina umatti'kunna wasarrihkunna sarahan jamila. Mtume aliwaita wake zake wote akamwambia, haya njooni, chagueni moja, Mungu na mtume au dunia, niwape talaka nyote. Wewe utasalimika, tutasalimika mimi na wewe? Mtume hakusalimika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mungu alimpa ndoa moja tu ilokuwa haikuwa na matatizo, kutuonesha yawezekana mmoja akavuja katika wanandoa akaishi bila ya matatizo, lakini sio kawaida ya ndoa. Baada ya hapo walokuja wote walimkoroga. Mbona Nana Khadija hakuwa namna ile? Kwa sababu tupate kupata picha, yawezekana kuwa iko ndoa haina matatizo, lakini nyingi hazikosi matatizo. Kwa hiyo unaposikia matatizo, watu matatizo katika ndoa, ama shekhe saa ingine nao pia uzidisha, mbona mimi yawezekana, sikuwa ni muhali, lakini sisi kule kwetu amu unena kama ndi mweupe. Huyo ndi mweupe ushawahi kumwona? Ndi ni nzi, nzi mweupe. Manake ukimuona si kawaida kuna nzi weupe, ni kutokea bahati mbaya metokea usita, au ni kama ya ila jogoo ule. Kuna baadhi ya jogoo sangine huzaa, lakini hutoketi ukanena na kesho jogoo langu litazaa, ndio hilo hilo kupotea ndia. Sasa yule mwanamke akamwambia shekhe, asante sana bwana, nimeona nilikiwa nahisi mimi mwenye matatizo katika ndoa mimi peke yangu, lakini kila nimwelezao na yeye hunieleza yake tena, mi huona yangu kumbe madogo, ya wenzangu ni makubwa zaidi. Yule shekhe akamwambia, na mimi nilikuwa sihitaji chakula, Lakini nilitaka usome kupitia kwa wanawake wenzako. Mimi sina haja cha, wala hakuna chakula cha kumlainisha mume ati arudi. Maana zingine mtu kupigia Sheikh, hakuna chakula, ukimpikia hakuna dua. Si dua, ni kujua namna ya kuishi na yeye. Na kama umejaribu kila aina ndia, hoyo hana dua itakao kumlainisha. Hoyo itakao kumlainisha ni talaka. Ndio Waswahili wakakwambia asofundwa na mamae tafundwa na, manake hakuna hodari wa kumfundisha au kumpa malezi mazuri mtoto kama mama. Ikiwa hayakukufaa malezi ya wazazi, ngojea ulimwengu ukupe dharubu, sasa ndio utajua. Sasa shekhe amwambia, mimi nilitaka uelewe kuwa hakuna ndoa ilonyoka, aso hili ana lile. Nini mazingatiwa katika hichi kisa? Ni tujue kwamba nyumba zote hazikosi matatizo, lakini tuelewe matatizo katika ndoa yako mawili. Kuna matatizo ya ndoa na matatizo ya mapenzi. Matatizo ya ndoa waweza kuyavumilia, matatizo ya mapenzi hayavumiliki. Sijui tumefahamu hapa. Kuna katika ndoa matatizo ni aina mbili. Kuna matatizo yanafungamana na ndoa, mume jeuri jeuri, mume bakhili bakhili, mume hajali hajali, mume yukupenda, lakini waweza kumwambia, manake akikosea ukimwambia kweli mke wangu nimekosea, akupenda. Lakini matatizo yakifungamana na sulbi ya maisha ya wawili, manake asli ya maisha wewe na mkeo hakuna jingine, ni mapenzi. Asli ndugu, mwaishi kwamba mmezaliwa ni ndugu, mupendane musipendane, nyinyi ni ndugu. No way. Wazazi ni wazazi, watoto ni watoto, lakini wewe na mke hakuna lilowakusanya nyinyi ila mapenzi. Ikiwa hakuna mapenzi baina ya nyinyi wawili, hamuwezi kutoboa. Mingine yoyote, challenges nyingine zozote zaweza kuvumilika, lakini ni taabu kuvumilia kuishi na usompenda. Hakuna shida wallahi. Uwekwe nyumba gani ndo nyumba nzuri ulimwenguni? Kama kunao nyumba nzuri, State House, White House. Pia hizo White House ya, sikiliza, nyumba yoyote ambayo hulindwa si nzuri. Kule kuwa hulindwa si nzuri. Nyumba yoyote maadamu hulindwa si nzuri. Hakuna nyumba nzuri ni kama ile nyumba wewe waishi, hata ukisikia mlepuko mahala, vijana tena wameanza fujo, lakini wewe hata tupa au glasi ikianguka wasiwasi tena utungia dirisha ili uangalie CCTV kuna saa. Hii si nyumba nzuri. Kwa hiyo ukiona nyumba hulindwa, jua dalili ya nyumba kuwa si nzuri ni kuwa na ulinzi, kwa sababu hakuna kitu kizuri katika maisha kama kupata peace of mind, salama ya roho yako. Sasa katika ndoa ikiwa hakuna mapenzi, roho yako haisalimiki. Shida, shida. Wekwa nyumba utakao kuwekwa, wekwa sehemu utakao kuwekwa, lisha utakachokulishwa utakachokulishwa, valishwa utakachokuvalishwa. Penzi ndio kitu. Na ukitaka kujua kwamba penzi ndio kitu muhimu katika ndoa, angalia watoto wa kitajiri huolewa na maskini, ataka nini? Mtoto wa kitajiri ataka nini kwa maskini? Mapenzi. Mapenzi. Na lao ingekuwa mapenzi si cha muhimu, watoto wa kitajiri watakiani kuolewa? Kila kitu wanao. Lakini mapenzi ndio kitu muhimu cha msingi katika ndoa. Ndugu yangu, tuelewe, hakuna ndoa, ni nadhira kupata ndoa haina challenges, lakini challenges zozote zaweza kutatulika au kuweza kuzivumilia, lakini challenges za mapenzi ni dharubu. Usijidanganye. Ujumbe wangu naurudia wa kwanza, sote hapa, kila mwenye alooa ahakikishe Unayeishi naye, nyinyi mwaona hili neno ni neno la kuchekesha. Hakikisha ajivunia kuishi na wewe au avumilia kuishi na wewe. Alikubali au alikubalishwa? Alikubali au alikubalishwa? Alikuchagua au alichagulishwa? Aishi kwa kupenda au aishi kwa kumpendekezea mwingine? Lau si baba, lau si kaka, lau si mama, mingekuwa siko naye. Muulize mwenzako, mwenzangu, leo kabla hatujala chakula cha mchana, nataka nikuulize swala, wala usiogope, niambia kweli. Mi ni chaguo lako? Mi ni furaha yako? Mi ni penzi lako? Mimi ni burudisho kwako? Au umekaa tu kwa ajili, kwa ajili, kwa ajili? Usijione ukatoka ukatamba, kumbe ukitoka nyumbani Idi yaanza. Wallahi kuna waume wakitoka ndani ya nyumba wanawake hupiga takbira ya Idi, alhamdulillah ametoka. Akiwa yuaja huona kama hajaletewa janaeza la mzazi wake, dhiki ziazo nyumbani. Wewe hujafaulu. Anayefaulu ni ule akichelewa upigiwa simu, mbona hujaja? Ushawahi kupigiwa simu na mkeo kuulizwa mbona hujaja? Ukiona huulizwi, jua wewe sio katika kiburudisho. Mbona umechelewa? Ukiona hulaumiwi kwa nini umechelewa, wewe siye. Kila mmoja najua tutaswali na huku masuala ya kitu changanya kichwani, lakini ishi kiukweli, usiishi kifekifeki. Haswa kwenye ndoa haitakiwi uishi fekifeki. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa